Jina naitwa Bruno Daniel, ni mkuu wa idara ya rasilimali watu na utawala wa Precision Air. Leo tulikuwa katika mahafali ya wanafunzi wa cabin crew au maafisa usalama ndani ya ndege, ambapo leo ilikuwa ni mahafali ya 13 tokea kituo hichi cha mafunzo cha Precision Air kimeanzishwa mwaka 2020. Katika mafunzo yao wanafundishwa mambo mbalimbali ikiwepo swala zima la utoaji wa huduma za afya, ile huduma za dharura. Mathalan mama mjamzito ndani ya ndege anahitaji kujifungua, wamewezeshwa kuweza kumsaidia aweze kujifungua. Lakini labda mtu amepata shambulio labda la moyo au amepata shambulio lolote ambalo linahitaji kupata huduma ya kwanza ya haraka wakati akiwa ndani ya ndege, hawa wanafunzi wanakuwa wamewezeshwa kumhudumia. Lakini wamefundishwa masuala ya uokozi, endapo labda patatokea dharura yoyote, patahitajika kuokoa abiria ndani ya ndege, hawa wanafunzi wanaosoma kozi hii wanakuwa wamewezeshwa, wamejengewa uwezo kufanya hivyo, pamoja na kozi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo majukumu yao ni mapana, japo wengi tumezoea kuona kwamba labda wanafanya huduma ya kuhudumia, kutoa viburudisho ndani ya ndege, ile ni sehemu ndogo sana ya uwezo au mlolongo wa majukumu yao. Majukumu yao kimsingi ni usalama ndani ya ndege, na ndio unaona kwamba hata idadi yao imewekwa kwa mujibu wa sheria. Hawezi kusema ukawa na afisa usalama ndani ya ndege mmoja kwa sababu ataweza kuhudumia tu labda watu 40 walioko pale. Hapana, itabidi lazima wawepo wote wawili, na lazima wote kuwe kuna kiongozi na kuwe kuna mtu ambaye atakuwa anamsaidia yule mwenzake atakayekuwa anapokea maelekezo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo tunatoa wito sasa kwa wazazi, tunatoa wito kwa serikali, tunatoa wito kwa watu mbalimbali binafsi kuweza kuleta vijana wao waweze kupata mafunzo katika chuo chetu. Chuo chetu kinapokea mafunzo na kinapokea maombi na kozi yenyewe ni muda wa miezi 3 na ada inalipwa kwa awamu kidogo kidogo kulingana na hali ya muombaji au hali ya mzazi. Na baada ya kuhitimu ndipo lazima pale sasa mtu atabidi akamilishe yale mahitaji yote ya ada yanayotakiwa kabla ya kuweza kuhitimu. Asanteni sana.
Okay. Habari za saizi. Kwa majina naitwa Abdul Rashid Ahmed, ni mhitimu wa mafunzo ya Cabin Crew AB Intro katika chuo cha Precision Air Dar es Salaam, Tanzania. Najisikia furaha kutokea mwanafunzi bora wa pili katika darasa letu. Japokuwa haikuwa matarajio yangu, malengo yangu yalikuwa ni kutokea wa kwanza, lakini nashukuru Mungu kwa hichi nilichopata, alhamdulillah, na naendelea kupambana katika viwanja vingine. Wenzangu wa kiume ambao wako nyumbani, mimi ni mmoja mwenzenu pia ambaye nimeshiriki katika kozi hii ya cabin crew. Wengi wetu tunachukulia kwamba hii kozi ni ya wanawake tu. Hapana. Hii kozi ni ya jinsia zote mbili, wa kike na kiume. Kwa hivyo nawasihi wenzangu, inapotokea nafasi ya kuchukua kozi hii, ningependa kuwaona idadi yenu kwa wingi kwenye madarasa haya ya cabin crew, mkichukua ujuzi, kwa sababu sio tu itakusaidia kwamba kwenda kufanya kazi kwenye ndege, inaweza kukusaidia pia katika sehemu mbalimbali za kufanya kazi kama kwenye SGR, sehemu nyingi, kwa sababu hufundishwi tu jinsi ya kuhudumia abiria au kugawa vinywaji kama wengi wetu wanavyofahamu huko mitaani. Hapana, nina vitu vingi, unajifunza mambo ya usalama, jinsi ya kuinteract na watu katika vitu mbalimbali. Pia kukuweza kukujenga wewe katika kitu ambacho unapenda, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa macabin crew, lakini wanaona mimi wa kiume nikienda hii kozi ni ya kike peke yake itakuwa haileti picha nzuri. Hapana, jitokezeni kwa wingi mje kusoma hii kozi. Ningependa kuona wanaume wengi katika hii field, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna idadi ndogo ya wanaume katika hii field. Kwa hiyo ningewasihi vijana wenzangu, wanaume wenzangu huko mtaani, mje kujumuika kwenye hii kozi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Irene Donatus Gadie, ni mwanafunzi mhitimu wa Precision Air. Na najisikia vizuri sana, najisikia furaha sana kwa kuwa kwanza darasani. Nilipokuja mara ya kwanza nilifikiria uhudumu wa ndege ni kama waitress, kuwahudumia wageni, vinywaji, lakini ni more than that, ni zaidi ya hayo yote, kwa sababu kuna, kama tulivyojifunza, kuna medicine, tumejifunza kuna safety kwanza, pia usalama wa raia, Tumejifunza mambo mengi na mpaka sasa hivi nikiangalia na nilikotoka, kwa kweli nimejifunza mengi, na nawakaribisha wote na wasihi vijana wenzangu msomee hii kozi, ni nzuri sana. Hii kozi nilisikia katika mitandao ya kijamii. Na wasihi vijana wenzangu kufuatilia katika Precision Air websites na pamoja na social media page ya Precision Air.